Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitakachosema sala na salamu zimwendee nabii wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ambaye yeye sifa yake kubwa ni muweza asiyewezwa na chochote. Sifa kubwa Mwenyezi Mungu huyu, yeye ni wa mwanzo na ni wa mwisho, alikuwepo, yupo, atakuwepo. Ufalme wote uko na yeye milele hata milele. Mwenyezi Mungu ambaye siku ya mwisho atanadi, wakiwapo wafalme, wakiwapo watoto wa wafalme, siku ambayo Mwenyezi Mungu atalishusha jua, ila waje wachache tu katika wale aliotaja Mtume wa makundi 8 watakaokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Ama ndugu zangu, leo nataka nizungumze dini. Dini ya Uislamu ina principles zake. Ukitaka kutibu watu kwa kutumia Qur'ani na Sunna, kuna utaratibu wake, na wajuzi wa mambo haya ni wanavyuoni, mashehe. Ukitaka kutibu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kuombea dua, inataka utaratibu chake. Uwe ni miongoni mwa watu wanaomcha Mungu, uwe mtu unaikubali Qur'ani na Sunna bila uzushi, bila fitna, bila unafiki wa aina yoyote. Usiwe mtu wa kusengenya sengenya watu, usiwe mzinifu, usiwe mtu wa tamaa. Uwe na elimu na taaluma na yale unayotaka kuyafanya na unayoyafanya, na ujue unayemuomba uwezo wake. Hiyo ni tauhidi na ni akida sahihi. Ikiwa kama unataka kutibu kwa kutumia tiba za kibaiolojia, ni lazima ukasome vyuo vinavyotambulika, na ufaulu wako ndio utakao kufanya uendelee na masomo. Utaanza general doctor, utakuwa specialist, baadaye utakuja kuwa bingwa mabingwa, baadaye professor. Ukitaka kutibu watu kwa kutumia miti shamba, tiba asilia, kwa sababu tusichanganye, kuna tiba za kisuna na tiba asilia. Tiba asilia ambazo watu wengi wanatibu, ukienda vijijini huko wazee wanatibu, hawana Uislamu wala hawana Ukristo. Wao wanakupa dawa huko wanakuambia Mungu atakusaidia mwanangu, lakini yule anayesema Mungu atakusaidia haingii msikitini wala kanisani, lakini yeye anaamini yeye Mungu yuko. Ni Mungu gani atajua yeye, lakini anakuambia Mwenyezi Mungu atakusaidia mwanangu, nakupa hii dawa, nenda ukanywe, tumbo litapona, vidonda vitapona. Kila tiba ina utaratibu wake. Sasa tiba hii ya kisuna ambayo imeleta mgogoro mkubwa sana juzi, Sheikh Kishki, nikiwa na imani kwamba elimu ya dini anayopana sana, elimu ya dini Sheikh Kishki anayopana sana. La kwanza nataka watu wajue. La pili, Sheikh Kishki katoka nyumba ya dini. Mimi ninavyomfahamu, japo kwa sio ndugu yangu wa karibu, lakini ndugu yangu katika imani, ni shekhe katika imani yangu, ni kiongozi wa kidini, na mimi ni miongoni mwa sehemu ya waongozi wake. Sheikh Kishki, kaka yake Sharifu Abdul Kadir na yule mdogo wake na wadogo zake wote wote, na ninavyosikia hata marehemu baba yake alikuwa ni mtu wa dini, mama yake alikuwa ni mtu wa dini. Kwa generation yao, family yao wote, kuna watu Mungu anawajalia jamani katika maisha haya. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawajalia. Wallahi, na ili watu walijue. Kuna watu Mungu anawajalia ukoo wao wote wanasoma dini alhamdulillah, na wanakuwa katika msimamo. Na kuna watu Mungu anawajalia wanasoma secular, wengine kama profesa ama daktari, wote baba paka mtoto paka wajukuu. Na kuna wengine wanasoma wanakuwa madaktari bingwa tu hospitalini. Na kuna wengine kwa wao wanakuwa ni wezi. Mtoto anakuwa ambaye mtoto ni mwizi kama marehemu baba yake. Au mtoto anavuta bangi, marehemu baba yake alikuwa anavuta bangi na bangi ya ukoo. Wako watu wa namna hii. Na kuna watu familia yao wote wazinifu. Hata baba yake alikuwa mzinifu bwana, wewe hujui. Huyu hata mama yake mwana alikuwa mzinifu tu. Watu walikuwa wanamchukua chukua mitaani, wewe hujui. Kwa kila watu, ndio maana tunaambiwa tunapotaka kuoa tuangalie ni nyumba gani tunapeleka posa.
Na kuna watu asili yao wana maradhi tu ya kifafa, na wengine asili yao ni mapunguani kidogo, majununi, yani baba majununi, mama majununi, yani ukoo wao wote na kwa kidogo dishi limeyumba kidogo sana, limeyumba kidogo. Sasa ninapozungumza familia ya Sheikh Kishki, kiukweli kabisa nawaambia ukweli, Mungu ni shahidi, mimi Kishki sijawahi kukaa naye hata siku moja, na naapa wallahi wa billahi wa tallahi, lakini Mungu kanijalia na psychology kubwa sana ya kumuona mtu. Na kaka yake ni mwana wa chuoni mkubwa, na kila msikiti anaosimama Sheikh Kishki na kaka yake kusalisha au kuongoza, basi Mungu anatia baraka, unakuwa na watu wengi sana, kwa sababu Mungu kawajalia fasaha ya kusema na kusimama katika Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiwa kama ulimi wa dini ni hawa, na hawa hawakuyafanya ili kutaka kumhujumu mtu asipate pesa. Ya napenda mnielewe leo nalizungumza kwa uzuri kabisa, na nitakuonyesheni kitu fulani hapa. Hawakuyasema yale kwa kutaka kuwahujumu watu wasifanye kazi ya dawa. Hawakuyafanya kwa sababu ya wivu na husda kwamba watu wasipate pesa. Mungu kamjalia Kishki ana neema ya kiuchumi nzuri tu. Mungu kamjalia Sheikh Kishki ni mtu anayejulikana duniani, ana mialiko Warabuni anakwenda Afrika, sijui Burundi, sijui Rwanda, sijui Kongo, sijui Kenya, sijui Uganda, sijui Malawi, sijui South Africa, sijui Uingereza, Marekani, anakwenda, amekwenda na anafanya kazi ya Mungu. Sasa huyu sio mshamba katika dini na sio limbukeni katika maisha ya kidini. Mwenyezi Mungu kamjalia. Lazima tukubali Muislamu mwenzako anapata neema, lazima ikubali. Kwa tupunguze kwanza ile roho ya husda, kwa sababu sisi Waswahili tunataka kila kitu ni unacho mimi Mwaipopo. Wewe utakuwa nacho Mwaipopo, wewe nani? Mwaipopo, Mungu amekupa ufasaha wa kuzungumza na Wakristo wakakuelewa wakasilimu, na huyu mwingine kampa ufasaha wa kusoma dini ya Mungu akapata heshima ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hakuna elimu iliyokuwa na heshima kubwa kama utaishika vizuri kama elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume. Elimu ya dini ni elimu nzuri kama utaishika. Ukiona hao baadhi ya watu wanadhalilika, wanakaa wanaombaomba kwenye maofisi ya matajiri na maofisi ya watawala, hawa sio masheikh, hawa ni wanafiki. Wallahi, fikirieni wanavioni wa zamani, nchi ilikuwa bado maskini, watu tuko maskini, nchi ilikuwa maskini. Kina Sheikh Muhammad Ayub, Sheikh Alfani bin Kiumbe, Sheikh Muhammad Nasoro, Sheikh Nuruddin Hussein, Sharifu Junaidi, Mungu awarehemu wazee wetu wa maisha zetu. Hivi walikuwa wanaondoka wanaenda kuomba kwa kiongozi labda wa serikali au kwenda kumuomba tajiri. Matajiri, viongozi wa serikali walikuwa wanakwenda kuwanyenyekea. Nakumbuka wakati Jakaya Mrisho Kikwete wallahi anagombea urais kwa mara ya kwanza, muhula wa kwanza, Mkapa anaondoka anaanza kampeni Kikwete alikwenda kwa marehemu Sharifu Junaidi, akapiga goti, akabusu mkono wa Sheikh Sharif Junaidi marehemu, mzee wa Kiyemen yule, akamwombea dua. Alichokifanya Junaidi, alichukua msahafu akampa Jakaya, akamwambia sina zawadi zaidi ya maneno ya Mungu. Sasa wale walikuwa wanavioni mashehe ni mashehe, hawahitaji dunia tena, wamesha sasa wanahitaji kesho akhera. Sasa watu wengi wakamtafsiri Kishki kwamba Sheikh Kishki ana husda, wengine wakamwambia shehe, acha usilumbane na watu. Sheikh Kishki alikuwa anafundisha dini na akida sahihi, na kama Waislamu tutaendesha dini hiyo kwa kuogopana kwamba ukisema watu fulani watachukia, na ndio maana maneno ya Yesu katika Biblia kitabu cha Mathayo kama sikosei, Yesu alisema sikuleta amani duniani ila upanga. Maneno ya Mungu ni panga. Yesu alisema sikuleta amani duniani ila upanga. Maneno ya Mungu ukiyazungumza popote pale ni panga. Wale wahalifu wa kidini wataumia, kwa hiyo watatengeneza ajenda zao za kukusaliti. Kwa hiyo Sheikh Kishki alisema maneno ya Mungu msikilizi kwake, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni panga, yamekata kata msambi tu na wote. Na mimi nikwambie Sheikh Kishki, endelea kusafisha mazingira, dini inachafuliwa. Sasa miongoni mwa wale watu waliomtukana Sheikh Kishki na wakaanza kumkashifu na Sheikh Sharif Abdul Qadir, nikawaambia nyinyi mtalanika. Mtalanika, na wakasema oh, mbona wewe Kishki una shule zako, si biashara ile, oh mashindano ya Qur'ani biashara. Wakaanza kutengeneza kutoa hoja kwenye uhalisia, wakaanza kupeleka kwenye mambo ya mtu binafsi.
Mashindano ya Qur'ani ni dini, mnaenda kumsimanga shekhe. Nikamwambia sasa nyinyi vijana mnakokwenda kubaya, mtalanika. Kuna vitu havizungumzwi. Kuna mambo akikwambia mtu aliyesoma dini ukae kimya. Hata mimi Mwaipopo, wallahi billahi, kuna watu wenye elimu ya dini kubwa huwa wakiniambia Mwaipopo acha, huwa sikoi n wala i. Tena watu wenye elimu kubwa ni wacha Mungu na ni watu wema, wana historia nzuri duniani. Siwezi kuwatombokea maneno ya kihuni ya kifedhuli. Wakati wasomi wa dini ni warithi wa mitume. Na kama unawabugudhi au unawatombokea, au ina maana unamtombokea na mtume. Na kama unamvunjia heshima mtume, ina maana unamvunjia heshima Mwenyezi Mungu. Umeidhalilisha na Qur'an. Kwa umeshausaliti Uislamu. Sasa miongoni mwa vijana waliomtukana sana siku ile alisema kwa makali na akasema yeye ni meneja wa Sharifu. Akasema yeye ni meneja wa Sharifu Sharifu anayeombea watu dua, Sharifu Firdaus. Akatamba sana pale. Kunkuti huyo anaitwa Kunkuti, Kunkuti na Njonjo. Wakatamba sana pale na kina Maulana wengine wakanambia wewe kusoma Mwaipopo kusoma. Sasa nikamuuliza Maulana, kama mimi sikusoma na umesema nilikuita Mombasa tunahubiri pamoja, nilihubiri nini na sikusoma? Na haya maneno ndio kimbilio la watu wengi wanaotaka kuvuruga dini ambao ni wahuni, wanaingia katika misingi ya kutaka kuvuruga Uislamu. Ukiwaambia kwamba wewe kusoma hivi, jamani, mfano wewe mtu anakuambia bwana acha kuzini, kuzini ni dhambi. Hili ndio linahitaji elimu ya chuo kikuu kwamba kuzini ni dhambi. Hivi mtu ukimkuta anakuambia bwana kuwa Muislamu ndugu yangu. Sasa ni akili za namna gani? Yaani mtu akisimamia haki unamwambia kusoma. Akileta ufedhuli ndio mjanja, mtoto wa mjini kasoma. Shehe unakaa unakula mamilungi ndio shehe. Alafu unasema uhifadhi Qur'an. Shehe anaweza kala milungi au shehe akavuta sigara. Shehe akaenda disco akacheza muziki. Sasa mwangalieni meneja wa Sheikh Sharifu Firdaus, yeye anacheza mziki wa Bongo Flava na kavaa kimodo kitisheti, tumbo limemjaa. Huyu ndiye aliyemdhalilisha Sheikh Kishki. Na niliwaambia wallahi, mnafanya hayo mambo mtadhalilika tu, kwa sababu watu mnaocheza nao ni watu wamesacrifice maisha yao kwa ajili ya Allah. Niliwaambia kwamba acheni kuchezea watu wanaosema haki, chezeeni watu wanaofanya mzaha kwenye dini. Na nikwambia Sheikh Kishki na kaka yake wameipromote nchi ya Tanzania katika misingi bora ya dini. Hawakuipromote Tanzania kwa mipira au kwa ngumi au kwa music. Wameipromote Tanzania mpaka imejulikana kwa Tanzania Waislamu wapo na Uislamu upo na wana uwezo wa kuisoma Qur'an na wanaipenda dini. Dunia yote inaona stadium pale uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wanajaa mpaka unatapika nje, na uwanja wa pili unajaa karibuni watu 100,000. Nembo pale ni Sheikh Kishki na kakake Sharifu Abdul Kadir. Sasa heshima hiyo ni ndogo kama mtu anaifanya. Wewe unafikiri kukusanya watu na wakaja wakakuitikia wito ni jambo dogo? Uwezo wako ni mkubwa. Jamaa yangu alikuwa ananiambia Marekani ukifanya hivyo ukiweza kukusanya watu 100,000 unapewa PhD ya heshima kwamba ni wewe mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa Sheikh Kishki anastahili kupewa PhD na Sheikh Abu Kadiri wanafaa kupewa PhD ya heshima. Sasa hebu tuwekee mumuone huyu kijana, huyu ndio anayeombea watu dua. Kama muombeaji wa dua yuko karibu na shetani hivi, anafanya mambo ya ushetani, hao wanaoombewa dua watakuwa na hali gani? Sisemi kwa kusema haya nimvurugie riziki yake, sababu sisi Waislamu baadhi yetu tumekuwa na tabia moja mbaya sana. Mtu akizungumza ukweli anaukataa wazi wazi, anakutengenezea kwamba unaona huyo ni chuki tu, mbona yeye anauza mafuta, mbona anauza dawa. Mimi sina hoja ya kuuza dawa. Dawa Waislamu wote wanauza dawa, Waislamu wengi wanatibu, Waislamu wengi wanafanya visomo, lakini kinachopingwa ni mifumo tunayoitengeneza ya uzushi wa wazi na uharibifu wa dini. Sasa tukiacha haya tukaungana na hawa watu tukawa tunampiga moyo Sheikh Kishki, tukamdhalilisha wakati tuko kwenye haki, itakuja kuonekana kwamba kumbe Uislamu ni ya rushwa haya. Kama nimemsikia mhubiri mmoja ameng'ang'ana anasema mtume alikuwa anafuga majini. Mhubiri mkongwe ana jina kubwa, ana trendi sana. Sasa nikajiuliza, hii bado huyu bwana kaing'ang'ania ya nini?
Kangana mtume alikuwa anafuga majini, kama mtu anapinga ile tumsaidie. Sasa ya nini? Ina faida gani katika Uislamu? Hivi kwa akili ya kawaida mtume anaweza kuwa na majini kweli? Wakati mtume shetani alikuwa akimuona Mtume Muhammad, shetani anakimbia. Wallahi. Qur'ani ikisomwa na mtu mcha Mungu, shetani anakimbia. Leo shetani anaweza kukaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuweke kidogo.
Sicheki na wowote na ulinda wangu moyo, ni wengine vilomboti hawawezi kunifolo. Umenimurika mama kama tochi unifichi, menitoa sesijei, mfalume wa mapenzi. Wivu, wivu mama, wivu, wivu.
Unasikiliza midundo ya ufuasi.
Haya, mmemwona kijana? Mmemwona? Hawa ndio wasomaji wa dua. Sasa jamani, tumche Mwenyezi Mungu. Tumche Mungu. Itakillah, mcheni Mungu. Mcheni Mungu. Akisema Mwaipopo mtoto fatani yule hafai ya kusoma Kiarabu. Ila nyinyi mliosoma Kiarabu ndio dini inafundisha hivyo. Kama ndio dini ikisoma mnakuwa hivyo, basi bora watu wakae bila kusoma dini. Kama dini ukisoma unakuwa fedhuli hivyo. Ni wazi kwamba hao watu hata dini hawakusoma. Sifa kubwa ya dini ni kunyong'onyeza moyo, kuwa na utiifu mbele ya Mungu na wanadamu. Hii ndio sifa kubwa ya dini. Sasa hawa ndio wasomi wa dini. Tunaifundisha ni jamii. Sheikh Kishki hapa baadhi ya watu walimbomoa sana wengine. Na wengine wakaungana na yule bwana. Oh, ni kwa Sharifu. Sisi hatukatai. Anaweza kawa Sharifu, kwa Sharifu si binadamu anakosea. Je, anayoyafanya dini inaruhusu? Na mimi nilimwambia mdogo wangu Sharifu Firdaus, hebu badilisha mifumo. Badilisha mifumo mdogo wangu. Na kuna unatembea sana kwenye maulidi, unagawa hela sana kwenye maulidi. Lakini hata ukigawa hela kwenye maulidi, hao ni watu tunaowagawia hela. Kwa nini unafikiri kugawa hela ndio cha Mungu? Wako wasiokuwa Waislamu, Mayahudi wanatoa sana hela sadaka na wanasaidia watu mayatima. Sasa hiyo ndio itakuwa ndio tija hiyo. Tija, toa pesa katika misingi anayoitaka Mungu, wasaidie watu kweli, wape pesa watu msikitini kwenye maulidi yako wape, lakini wewe mwenyewe unaitoa hiyo pesa uko sahihi? Kwani Wakristo hawatendi mema? Labda nikuulizeni, Wakristo wanatenda mema? Wanatenda mema kuliko hata baadhi ya Waislamu. Je, yale mema wanayofanya Wakristo Mungu anayaridhia? Mungu anayaridhia. Je, kama Mungu anayaridhia wataenda peponi? Hawawezi kwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya wema kwa utaratibu wanaotaka wao, sio wanaotaka Mungu. Mfano, ngoja nikuelezeni mfano. Samahani, lakini hii ni dini. Mimi sasa sielezi propaganda. Hii ni dini na hii ni misingi ya dini yangu na katiba inanilinda. Mfano, una watoto wanne. Umwambie watoto wangu mimi baada ya kutoka msikitini isha wote watoto wangu nataka tupitie mlango huu. Ukatoka msikitini ukakaa kiti chako cha mbele, mlango wa mbele, unaona watoto wote wanapita pale. Umetoa utaratibu, nataka watoto wote wapite mlango huu hapa niwaone wanaingia. Kapita Abdalla, kapita Mohamed, kapita Ramadhani, unamsubiri Abubakari. Kila ukiangalia Bakari umuoni, ukiangalia Abubakari umuoni, unamuuliza mwenzie mdogo wake, Bwana Mohamed, naam baba, kaka yako Abubakari yuko wapi? Ah, Abubakari simuoni. Kamwangalia chumbani, anakwenda chumbani anamkuta amelala. Abubakari baba anakuita, anakuja, baba vipi? Abubakari nilikwambia upite hapa, mbona wewe kupita? Sema baba, mimi niliwahi nikaruka ukuta nimepitia kwa kule. Ah, nilisema mpite hapa. Mtoto kwa baba, kwani lengo lako tuifike tu nyumbani au nipite hapo mbele? Sasa mtoto ana akili kweli? Lengo upite hapa mbele nikuone baba yangu. Inawezekana kuna neema nataka nikufanyie hapa mbele ya macho yangu. Sasa ndivyo Wakristo wanatenda mema, lakini mema wanayoyafanya si kwa mifumo anayotaka Mungu na Mtume. Kwa hiyo watalipwa hapa tu, lakini kule wanakuwa muflishi. Muflishi. Naomba tuvumiliane Wakristo, ndugu zangu. Hii ni dini, mnivumilie. Hii ni dini yetu inavyotueleza. Wewe dini yako inaeleza mimi Muislamu siende mbinguni. Si mnasema kila siku bila kupiga goti kwa Yesu, ukakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hutoona ufalme wa Mungu. Si ndio mnasema hivyo? Sasa Waislamu kwa kuwa tupigi goti mbele ya Yesu tutapata ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mvumilie, mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Nyinyi mnaumia na sisi tunaumia mkisema. La msingi tuvumiliane.
Tuvumiliane. Sasa kwa hiyo nimependa kuionyesha hii clip leo ndugu zangu. Tujifunze sana tunapoelezwa maneno ya dini kwamba watu hawafai. Na ni kweli kwa mfumo huu hawafai. Wabadilike, hatuonei wivu. Na mimi labda niseme kama alivyoeleza Sheikh Kishki na huwa anaeleza kila siku, hii ya kuzuia tiba. Watu wote wanafanya tiba hapo chungu mzima. Sharifu Majini anatibu huko. Kule Zanzibar huko Maridhia anatibu. Wako kina Karama Tamimu wanatibu. Wako pale kina Mambo Sasa sijui wanatibu. Watibabu wengi nchi, wengi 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 wengi. Lakini mbona Sheikh Kishki hajawataja? Kama Sharifu yuko mtoto kule Tabora, Sharifu Matongo Mikidadi yupo, mbona hajamtaja? Yuko Sharifu sijui Musa nchi hii mtoto mdogo, mbona hajamtaja? Yuko Sharifu sijui nani mwingine, mbona hajamtaja? Wapo masharifu zaidi ya watatu nchi wanaojiita masharifu, mbona hajawataja? Kwa nini akuseme wewe? Uone kwamba una mapungufu na madhaifu. Kwa hiyo nimependa kulisema hili kwa maslahi ya dini. Sasa mmoja akacomment akasema, Mwaipopo, wewe Waislamu wanasema sio shekhe. Kwanza hakuna Muislamu aliyesema mimi sio shekhe. Waislamu wote wananiheshimu na wananipenda, na mimi nawaheshimu na wapenda. Wewe ndio umesema siwabebeshi mzigo wa Waislamu. Na la pili, mimi sikusilimu ili nje niwe shekhe, na mimi sio shekhe kweli. Mimi ni muhadhiri, ni mhubiri. Kama swala la elimu, elimu ninayo ya kutosha tu. Na ndio maana nafanya debate ndani ya nchi na nje ya nchi. Huwezi kufanya dialogue, lazima uwe na education. Ila sema ulichokisoma wewe, mimi sikukisoma. Nilichosoma mimi wewe kusoma. Na hii ndio taratibu za elimu duniani kote. Hata elimu hii ya dini imegawanyika. Kila mmoja ana specialize na taaluma yake. Mimi nime specialize na dai. Mimi ni dawa. Hey, mimi ni mhubiri. Nafanya mihadhara, nafanya mijadala na wasiokuwa Waislamu. Ndio kazi yangu. Sasa na la pili, ujue pepo ya Mungu haipo kwa ajili ya mashehe. Pepo ya Mungu ipo kwa ajili ya waumini wema. Mungu mwenyewe amesema ndani ya Qur'ani, Surati ya Hujurat sura 49 aya 12 pale chini kama 15. Nimekumbeni nyote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliyekuwa mbora kwenu ni anayemcha Mungu, sio shekhe ndio mbora. Aliyekuwa mbora kwenu Waislamu sio shekhe, ila shekhe anapaswa kuheshimiwa. Mwanachuoni anapaswa kuheshimiwa. Lakini wako wanavyuoni waovu. Wanatuambia mashehe, ukienda kwenye darasa la mwanazuoni muovu, kama ni muovu kimjua ni muovu, upasi kukaa kwenye darasa yake akisimama kuzungumza toka. Na mwanazuoni muovu utamjuaje? Mwanazuoni muovu wa Kiislamu utamjuaje? Wanatuambia baadhi ya mashehe wa Mungu, wanasema mwanachuoni muovu utamjua kwa sababu kuu mbili. Jambo la kwanza, kazi yake yeye kila kukicha ni kwenda kwa watawala wa nchi kujipendekeza ili kutafuta maslahi yake. Jambo la pili, utamtambua kwa kwenda kwa matajiri kujipendekeza, kwenda kuomba rushwa. Huyu ni mwanachuoni muovu. Mwanachuoni mwema ni yule anayeamka anafikiri maneno ya Mungu nitayafikishaje kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Lini Qur'an na Sunna zitaweza kupenya katika nyoyo za waumini? Huyu ndio mwanachuoni mwema. Kwa hiyo Uislamu hauna sehemu ya kumtukuza mtu kwa mali au rangi. Una sehemu ya kumheshimu mtu kwa ucha Mungu wake. Kwa ukiniambia mimi sio shekhe na mimi sikusilimu nije niwe shekhe au nipewe msikiti. Nilisilimu nije nifuate taratibu za dini ya Mwenyezi Mungu ili niende peponi. Maana ya kusilimu kusalimisha nafsi yangu. Kwa hiyo wala usione wasiwasi kwamba mimi nimesilimu je nichukue ushehe wako. Wewe endelea na ushehe wako, mimi nitaendelea na uhubiri wangu, nisubiri kiyama, nikifa nisubiri kiyama kaburini, nifufuliwe niende peponi inshallah. Na waumini waliokuwa wema. Hilo tu. La pili, mwingine akasema wewe Mwaipopo, Uislamu ni dini ya majini. Una ushahidi na dalili? Ni sura ya 3 ya 19. Mwenyezi Mungu anasema dini ya kweli na ya haki mbele yake ni Uislamu. Wewe unasema Uislamu dini ya majini. Unayo aya? Tutolee aya. Tutolee na dalili ya hadithi. Kama Uislamu dini ya majini, tuachie majini dini yao, ututafutie dini ya Mungu. Lakini Mungu ametuambia katika Qur'ani sura nyingine, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera tuko miongoni mwa wenye hasara. Kwa ndio maana mpaka leo tunabanana ndani ya Uislamu. Swala la kusilimu, sisi hatukuja kuwalazimisha watu wasilimu, wala hatukuja kuwakataza watu wasiseme Yesu si Mungu, waseme tu Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Muhammad sio mtume, lakini sisi tumekuja kufundisha njia ya kweli basi. Na wala tumlazimishi mtu kusilimu. Swala la kusilimu ni wewe na Mungu wako. Ukisilimu ni neema yako na ni kheri kwako. Ukiacha utakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo siku ya Kiyama na kaburini mwako na siku roho inapotoka, ndio utajua kwamba la, kumbe Uislamu ni dini. Yaani ndio kweli. Tuje tubanane hapa duniani, tunabanana, bakini tu mtakakobaki huko. Na kesho mbele ya Mungu peponi kule tukabanane tena. Kule tunakwenda kula kuku na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi billahi, Waislamu wote janna. Na mtume amesema mwangu wote utakwenda peponi la utakayekataa. La tatu akaniambia, hebu eleza kuhusu hizo dawa. Wengine wameshindwa kuelewa. Nimesema hivi, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na umauti. Kuna maradhi yanataka visomo, watu naomba ili walielewe, na kuna maradhi yanahitaji tiba, utaalamu. Sasa hapa ndio watu wanapoteza mwelekeo. Mtu anaumwa kisukari, anaumwa pressure, unakwenda kumsomea dua bila kumpa dawa. Ni kweli anaweza akapona, wallahi anaweza akapona, siwezi kupinga. Mungu anaweza kumsha, lakini Mungu kila jambo ameleta liwepo sababu. Kwa nini Mungu amwambia watu wasome? Shangesema watu wamche Mungu, mimi nitawashushia tu ufunuo basi. Lakini kila jambo lazima liwe na sababu. Ili upate mtoto lazima uwe na mke mwenye uwezo wa kuzaa, na wewe uwe na nguvu za kiume. Ili ujue lazima uende shule. Ili ushibe lazima ule chakula. Sasa si kila ugonjwa unahitaji kisomo peke yake. Kuna maradhi yanahitaji kisomo tu bila dawa, na kuna maradhi yanahitaji kisomo na dawa, dua na dawa. Dawa ni sababu. Mfano, maradhi tunayotibu, mafuta yetu ya zeituni tumeshaonyesha sana, ni mafuta matukufu yale, na zeti hii ni original zeti. Inshallah biidhnillah utayapata popote ulipo, tunawatumia watu, uwe Uingereza uwe Marekani. Na wallahi mtu kama ana shetani wa kupanda, ana shetani wa aina yoyote, Mungu akujalie ukapata mafuta haya, au una uchawi mwilini mwako ukapaka asubuhi na jioni, Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo yote yanakwenda vizuri biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Chupa moja hiyo ni shilingi 20,000. Hii ni zeti original, sio ya kuchakachua sijui mafuta ya olive oil ambayo yapo Tanzania yanatoka Italy na Spain. Jambo la pili tukasema kuna watu wana matatizo ya moyo mpana na sukari. Haya matatizo yote tunayatibu. Wallahi, na hapa labda niyataje maradhi ambayo tunashughulika nayo: moyo mpana, sukari, pressure, mshipa wa ngiri ule wa enia, figo, vidonda vya tumbo, bawasiri, ile nyama inayotoka kwenye haja kubwa, na maumivu makali ya mifupa, na ganzi kama unayo ganzi. Nikatoa ofa nikasema watu wengi wamezoea kuona watu wanasema tu, na bahati mbaya sisi Waafrika ni wavivu sana kukubali ukweli na ni wepesi sana kukubali propaganda. Nikasema hivi, haya maradhi ni nyeti na ni makubwa. Mtu atasema huyu bwana muongo, matapeli hawa, anataka watu, ndio maana kamponda mwenzake huku auze dawa. Siko huko, mimi nimezungumza kama dini. La pili nikasema katika maradhi yote niliyotaja, kama kuna mtu yanamsumbua ya maradhi, nikasema naomba waje kila ugonjwa waje watu wawili, nitawapa dozi bure ili waone ninayoyasema ni kweli. Akiwepo mtu ana tatizo la moyo mpana, presha, sukari, mshipa wa ngiri enia, figo zina matatizo, vidonda vya tumbo, bawasiri na maumivu makali ya mifupa, na mtu mwenye tatizo ya ganzi, yoyote aliyopo, kama mtu ana maradhi hayo aje, nitampa dawa bure, lakini mtu mmoja tu asizidi, na akiitumia akipona aje akili na asimame hapa aseme Mwaipopo kanipa dawa nimepona. Dawa hizi tunazituma popote pale duniani, tunatumia DHL, na wale walioko ndani ya nchi anatupigia simu kwa namba hiyo hiyo, tutamwelekeza. Watu mlioko nje ya nchi tupigieni kwa kutumia WhatsApp.
Mimi sizimi data 24 hours. WhatsApp yangu iko open. Watu mlioko ndani ya nchi msitumie WhatsApp, piga indirect kama kawaida, hiyo ni Vodacom. Na naomba message sipokei. Utaniona na kibri, lakini sina kibri. Ni mtu mmoja mzuri, lakini wasipendi kubabaishwa babaishwa. Yaani mimi ni mwazi tu. Jamani, mimi napenda ukweli. Yaani naupenda ukweli kuliko unavyonifikiri. Sina sababu ya kuja kusema uongo. Sipendi kona kona. Nieleze tu. Na watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha ni kutokufuata kanuni za dini. La kwanza. La pili, washirikina ni wengi, wanaloga watu, wanaumiza watu. Wachawi ni wengi, wanaumiza watu. Na maisha tunaoishi, hatuishi maisha ya kiimani ya kidini. Tunachanganya haki na batili, kwa hata tukiloga uchawi unatuathiri mapema, mashetani wanatuathiri. Kwa kama unahisi kwamba wewe mwili wako maradhi yako sio ya hospitali, ni maradhi ya kishirikina, nipigie simu, wallahi nitakupatia mafuta haya. Mtu yoyote mwenye maradhi ya kishirikina, kwanza ndoto zake usiku ni za kutisha. Dalili yake maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, kifua kuwa kinajaa, kusikia kama umebeba mzigo mzito begani kwako, mwili kwa unasikia unatoa moto mkali kama vile mwili una moto, kupata ganzi ya mwili mzima, kuota unakimbizwa na wanyama wakali uko makaburini, unaota unaingiliwa kinyume na maumbile, au unaingilia, au unafanya tendo la ndoa na mama yako na baba yako na kaka yako na mwanao. Hizi ndoto zipo. Haya ni maradhi ya mashetani na uchawi, na wachawi wote wanatumia mashetani. Nipigie simu usione aibu. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo mumbua. Waficha maradhi kifo mumbua. Kwa hiyo naomba tuishie hapo inshallah. Tufanye mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi. Msiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Nilipokosea paache mimi kama binadamu, nilipopatia chukua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.